Ndivyo agizo lake linavyoamuru, kama tulivyosoma katika Mathayo. Ni lazima ubatizo, swali, ni lazima ubatizo uwe wa maji mengi? Tunasema jibu ni ndio, lazima uwe wa maji mengi. Ndivyo Yesu alivyoagiza mitume wake na wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo walivyobatiza. Ubatizo ni kuzamishwa. Kwa hiyo alichoagiza Yesu ni kwamba twende tukawazamishe mataifa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu akusema enendeni mkawanyunyizie mataifa yote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, au enendeni mkawamwagie mataifa yote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuagiza kuwamwagia watu maji au kuwanyunyizia, aliagiza wabatizwe. Na wala hatubatizi kwa jina la Baba na la Mwana. Maanake kuna wengine anasema unaweza ukabatizwa kama umekuja hapa ukabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tayari umebatiza. Hapana, walienda kwenye maji wakabatizwa. Sema mimi. Yesu mwenyewe aliutambua ubatizo wa Yohana. Nimesema namba A, hiyo ni B. Yesu mwenyewe aliutambua ubatizo wa Yohana. Bwana Yesu aliutambua ubatizo wa Yohana kuwa ulikuwa umetoka kwa Mungu, na ingawa yeye mwenyewe hakuwa na dhambi, kwa kutii tu agizo la Mungu alibatizwa tena na mtu mdogo sana, ili atimize haki yote ya kimungu. Yaani maanake Yesu mwenyewe alibatizwa, lakini lengo atimize haki yote. Kuna haki, kuna kustahilishwa. Yaani tunaposema kutimiza haki, yaani maanake unastahiki haki za kimungu, unastahiki vitu vya mbinguni, unastahiliwa, unastahilishwa. Kwa hiyo ili Yesu aweze kuleta kwetu umuhimu wa ubatizo, yeye mwenyewe hakuwa na dhambi, lakini alibatizwa ili atimize haki yote na nani? Ya nini? Ya Mungu. Mathayo sura ya 3 mstari wa 17. Sorry, Mathayo 3:13 hadi 17. Unibatize. Yohana alitaka kumkatalia, kubali unibatize. Lakini baadaye hivi twende anasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Unasikia, ilikuwa akapanda kutoka wapi? Akapanda kutoka wapi? Kitendo cha kupanda, maanake huyu mtu hapa niko juu, si ndio? Hapa ninashuka. Wale tunaotengeneza visima vya ubatizo, hapa ninashuka, alafu unakuwa unashuka tena, unashuka tena, maanake unaingia kisimani. Kwa hiyo mtu anayekwambia maji ya ubatizo, Yesu mwenyewe alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Tunaelewana? Alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Huo ndio wa Biblia. Kwa hiyo Biblia inasema mara akapanda kutoka wapi? Kutoka majini. Hakuingiza kichwa kwenye ndoo, hakumiminiwa maji kichwani, alizama katika maji mengi. Lakini kuna vitu tunavyoviona vinatokea katika ubatizo huo. Jambo la kwanza, tunamuona Roho anashuka juu ya Yesu kutoka juu. Cha pili unakiona nini hapo? Sasa hapo anakuingizia, sio somo langu, lakini hapo utaona Utatu Mtakatifu unahusika katika andiko hilo. Sauti ya Mungu kutoka mbinguni. Yaani maanake Mungu anazungumza, Mungu mwenyewe anashuhudia ubatizo wa Yesu. Roho mwenyewe anashuhudia ubatizo wa Yesu. Yesu mwenyewe yuko pale. Kwa hiyo tunapokuwa tunaeleza Utatu Mtakatifu, wengine wanasema upo pale, unaona mambo matatu: sauti ya Mungu kutoka mbinguni, maanake Mungu alikuwa mbinguni, Roho Mtakatifu na Yesu wako duniani.
Bora mseme amina. Haujaiona hiyo picha inaonyesha Utatu Mtakatifu? Yesu alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Sema amina. Kwa nini Yesu alibatizwa na ingawa hakuwa na dhambi? Kwa nini Yesu alibatizwa na ingawa hakuwa na dhambi? Wengi hujiuliza maswali. Hapo hivi niulize swali. Ubatizo unaondoa dhambi? Niulize, tunakupa hofa unijibu. Ubatizo unaondoa dhambi? Na ubatizo unasaidia nini? Na ubatizo unatusaidia tutimize haki yote. Lakini pia ubatizo ni tangazo la hadharani kwamba Bwana, watu wa dunia, mimi ninauacha ulimwengu, ninaamua kufa na Yesu. Haleluya. Natangaza kwamba leo ninakufa na Yesu Kristo, nafufuka na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni tangazo. Ulimwengu unakujua kwamba sio yule tena. Na ndiyo maana kuna pointi moja naipenda, ile lugha ya Kiyunani, kwamba wao walipoenda kubatiza, walipoweka kitambaa kwenye maji, nisikilize, walipoweka kitambaa au nguo kwenye maji, kile kitambaa au nguo ilitoka imebadilika rangi. Tunapofuatilia sana ubatizo, Yohana anapobatiza hakutaka kufanya vitendo vya usanii. Yohana anapobatiza, Biblia inasema alipoona wengi wanamuijilia Yohana, yeye akufurahi mwitikio wa watu kuja, isipokuwa anawaonya, anawakanya, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya au aliyewaambia mwikimbie hasira itakayokuja? Anasema basi zaeni mti, zaeni nini? Matunda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anataka badiliko lionekane, sio wakimbie tu wanaenda kubatizwa na kujaa makanisani. Anataka badiliko lionekane, sio wajivunie ubatizo, mimi nimebatizwa, nimekuwa Mkristo. No, wakubali kutubu dhambi zao na kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hawana badiliko, wapendwa. Yaani mtu amebatizwa hana badiliko yoyote. Unajua maandiko yanatueleza ubatizo ni mfano wa kufa. Unapokwenda kubatizwa ni mfano wa kufa. Mtu akifa akafufuka, anatoka akiwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa kufa. Mwambie mwenzako kama uko karibu naye, muulize, hivi uliwahi kufa wewe? Muulize, uliwahi kufa? Yaani maana tunakufa kwa ajili ya mambo ya kale, tunakufa kwa ajili ya viburi, tunakufa kwa ajili ya dhambi, tunakufa kwa ajili ya dunia, tunafufuka na Yesu Kristo tukiwa wapya. Maji hayabadilishi. Maji angekuwa yanabadilisha, angekuwa ameshabadilisha wazungu kama yanaondoa dhambi. Maanake wenyewe ndio unawakuta wana kila aina michezo, michezo ya kuogelea, michezo ya kuzama au mabaharia. Wazungu ndio na bichi tu. Yeye mwenyewe ni bichi. Hata hapo unaweza ukaenda malaika ukakuta wanaboti zao wanaogelea, wanazama, wanainuka, lakini hawabadiliki. Ndiyo maana Yohana anawaambia, Biblia inasema wakauijia ubatizo wa Yohana huku wakiziungama dhambi zao, wakitubu. Kuungama manake ni kusikitika, ni kujuta na kukiri ya kwamba nimekukosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio lilikuwa jambo la Yohana. Anawaambia basi zaeni, anza kuzaa. Angalia, zaeni matunda. Ndio unakuta mtu ameokoka, huwezi ukimsema, huwezi ukamuonya. Kuna watu ni wa kujikwaa, amejaa mahasira, amejaa maneno ya ajabu. Yanatoka wapi wakati yalikufa, tuliyazika? Nawe ninasema hivi, unapokwenda kubatizwa mwambie Mungu, Juu yangu ninayacha baharini huko. Yohana alikuwa anabatizia Yordani. Kwa hiyo madhambi kama yanaendaga, dhambi inaenda ikaondoka na mto wa Yordani yakaondoka huko, madhambi yao yakaenda kama yanaondoa dhambi. Maji. Muulize mwenzako, kwa ulipobatizwa ulirudi nayo? Muulize mwenzako, mbona ubadiliki? Ulirudi nayo? Yaani wewe unaitangazia dunia na inaiaga, kumbe unaondoka umeikamata mikononi. Yaani wewe dunia unazama nayo umeikamata mkononi, unaposhuka kwenye maji unarudi na dunia unayo. Yaani roho ya dunia leo ndio inatesa kanisa. Roho ya dunia. Hivi tunaposema roho ya dunia ni nini? Tunamaanisha nini? Yaani ile mifumo ya dunia leo ndio watu wanataka waende nayo. Hapo wanasema ni ukisasa. Mifumo ya dunia. Huu utandawazi jamani usitumalize. Angalia vinavyofaa, visivyofaa acha. Chukua vinavyofaa, maana utandawazi ni mzuri sasa hivi. Kama unataka kufanya biashara, utaangalia kwenye simu. Unataka kuona milionea, utaona kwenye simu. Unataka ujue alianzaje, utaona kwenye simu. Unataka kuwa mjasiriamali sio ya kufuga ng'ombe, utaona kwenye simu. Unataka kuwa mkulima, utaona kwenye simu. Unataka kuwa yaani chochote kile unachotaka. Unataka kujenga nyumba nzuri, utaona kwenye simu. Ni nzuri. Sasa mengine usiende nayo. Leo mpaka hata watoto wetu jamani, kuna kitoto juzi sio cha nani kilikuwa kinatembea, yaani ukimwona mtoto tafikiri yuko uchi. Alafu ngoja niwaambie wamama, hizo nguo mnazovalisha watoto wenu hizo. Sasa mseme naelezea una mafundisho ya ubatizo, lakini unavyo Biblia inasema mlee mtoto katika njia naye akikua atafanya nini? Alafu nafikiri siku hizi na wabakaji walishaisha. Zamani wanawake kwa wewe ulikuwa unasikia amebakwa mtoto wa fulani, amebakwa nini, wamemwingilia. Maana anawaonyesha namna alivyo. Kuona jamani, nasema lazima nimpate tu. Tunamshukuru Mungu watu wameelimika. Hii zamani, yaani zamani mtu alikuwa akiona msichana hivi amempenda hii, anabeba mzima mzima na kikosi cha vijana. Anaenda anaweza kakaa kamaliza wiki moja, kamaliza shida zake, ameachana naye. Anasema ana tabia mbaya. Yeye alichokuwa anakitaka amekimaliza. Siku hizi ubakaji haupo nafikiri. Hebu niangalie usoni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize mwenzako, lakini anatoka wapi? Muulize hiyo tabia ulionao ulitoa wapi? Mwambie kwenye TV na kwenye simu. Mbona simu ina mazuri jamani? Sasa Yohana anachoeleza anasema tubuni mzae matunda yapasayo nini jamani? Yanayopasa toba. Na mambo yako ya gizagizani, mambo yako ya kutatanisha, watu wanakuwa na utata juu ya maisha yako, juu ya mwenendo wako, juu ya tabia zako, hauaminiki. Mambo yako yawe ya mchana, yanyooke, inyosheni njia ya Bwana. Mungu anapita kwenye njia iliyonyooka, sio njia ya kona. Na hapo waliokuwa wanauliza ahadi za Mungu, utashangaa Mungu anakutimizia kwa sababu umeamua kunyoosha. Wewe unanyoka na Bwana, unajiwekea kiapo, nimeamua kutembea na Yesu, maisha yangu ni Yesu, sihitaji vitu vya vituo. Unajua kuna ule uokovu wa vituo, mara leo umeokoka, mara umeanguka, mara leo umesimama, mara umeanguka, mara leo umesimama. Huwezi ukawa na afya. Msosona katoto ambako kanakuwa yani magonjwa, mara mafua yaponi, mara minyoo haiponi, mara utapia milo, mara utapia mulo, mara yani unashangaa katoto afya yake kamefanyaje? Akakui. Shangaa mtoto ana miaka 15 lakini anacheza na watoto wa miaka 5. Kamedumaa. Dhambi inadumaishi, inadumaza. Shangaa mtu mzima lakini yani haeleweki mambo yake. Aweza akashauri mtu, aweza akajenga mtu, aweza akaombea mtu, aweza akashauri mtu. Yeye ukikutana naye kabisa na wokovu unaweza ukauacha. Muulize mwenzako, utakuwa ni wewe? Hebu watu wajengwe kuwa na kwa andiko hilo nimalizia hapo.